Ikiungana na mataifa mengine barani Afrika leo kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Baadhi ya watoto katika kuadhimisha siku hii wamewataka wanasiasa wanaowania nafasi za uongozi mwaka huu kuhakikisha wanaeleza mikakati yao ya kumsaidia na kumwendeleza mtoto wa Kitanzania. David Ramadhani ameandaa taarifa ifuatayo.
Pia wameiomba serikali kuangalia upya sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ambayo inaruhusu watoto wa kike wenye umri wa miaka 14 kuolewa kwa ruhusa ya mahakama na wenye umri wa miaka 15 kuolewa kwa ridhaa ya wazazi wao. Sheria za kimila za baadhi ya makabila kutoa maamuzi ya ndoa kulingana na mila na desturi zao.
Tumsikie mgombea ambaye anasema akiingia madarakani atatetea haki za watoto. Hatujamsikia hata mmoja. Kila mgombea anasema mimi nitatetea wanawake, mimi nitajenga barabara, mimi sijui nitarekebisha yale mambo ambayo zamani yalitokea kipindi cha Rais Jakaya Kikwete.
Ndio tuko mjini, shule nyingine zina mabasi sawa, lakini sisi bado, yani wengine bado sijajaliwa kuwa na mabasi ya shule. Kwa hiyo sio ile anatunyanyasa mtu, hebu kaa huko, sitaki mwanafunzi, sasa ndio nini?
Haki ya ulinzi. Haki ya ulinzi iwe ni ajenda hasa kwa wanasiasa. Kwa mfano kwamba hawa wanasiasa hii ajenda itumike hasa katika mikutano ya kimataifa.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni shirika ambalo limekuwa likitayarisha ripoti za haki za binadamu kwa miaka 13 sasa. Mtoto wa Kitanzania amekuwa akiguswa na ripoti hizo hasa kutokana na kufanyiwa ukatili, mateso na ubakaji. Mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho anatoa rai ili kukomesha matukio hayo nchini.
Tunayo mifumo nimesema ya kisheria, ile mifumo ichukue mkondo wake. Wenzetu wa polisi ambao wana jukumu la kuchukua hatua kwa wale watu ambao wanafanya matendo ya kijinai, basi wachukue nafasi. Na bahati nzuri sasa hivi tuna dawati la jinsia katika vituo vingi vya polisi. Lakini pia wizara zinazohusika kama wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, ambayo maafisa ustawi wa jamii wamepewa jukumu kubwa sana la kisheria la kuweza kusimamia haki za hawa watoto.
Mwaka 1990 uliokuwa Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika OAU ulipitisha azimio la nchi 51 wanachama wa umoja huo kuhusu kukumbuka watoto wa kitongoji cha Soweto kilichopo nchini Afrika Kusini ambao waliuawa kinyama na iliyokuwa serikali ya makaburu ya nchi hiyo tarehe 16 Juni mwaka 1976. Watoto hao walikuwa wakidai haki ya kutobaguliwa na haki nyingine za kibinadamu. David Ramadhan, Channel 10.